Nimefurahi asubuhi ya leo nimeamkia hapa Longido kuja kukagua shughuli za biashara ya mifugo katika mnada wetu wa hapa Longido Namanga. Nimefurahi kuwa shughuli zinaendelea hapa kama zinavyoonekana pale. Hili ni jambo zuri, hongereni sana. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli na maelekezo ya Waziri Mkuu wetu yameeleza wazi ya kwamba Watanzania tuendelee kuchapa kazi, na ninyi wafugaji na wafanyabiashara ya mifugo endeleeni kuchapa kazi. Mheshimiwa Rais ametueleza wazi ya kwamba wakati tunaendelea kuchapa kazi, la kwanza ni jambo linalohusu kuchukua tahadhari juu ya virusi vya ugonjwa wa corona. Eneo hili ni eneo la wadau wetu number 1. Longido ni ya wafugaji, na sisi ndio maana tumeanza kukimbilia hapa kuja kuwaona wafugaji wenzetu. Kwa hivyo, ndugu wafugaji, endeleeni kuchapa kazi, msirudi nyuma. Rai yangu kwenu, zoezi la uoshaji wa mikono, zoezi la tahadhari, msilichukulie kwa urahisi. Ni lazima mulitekeleze kwa hiari yenu ninyi wenyewe na kwa mapenzi makubwa, isiwe kwa kushurutishwa, iwe ni kwa hiari yako wewe mwenyewe. Lakini pia kwa viongozi, ikiwa mtu anataka kukaidi maelekezo hayo, hatua za kinidhamu ni lazima zichukuliwe, asiachwe tu akafanya vile anavyotaka yeye, kwa ajili ya kumnusuru yeye mwenyewe, lakini vile vile kwa ajili ya kuwanusuru na wengine katika jamii inayozunguka. Kwa hivyo na mimi leo kuonesha kwamba sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tuko pamoja nanyi katika kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea. Tutawakabidhi baadhi ya vifaa ikiwa kama ni kuwaunga mkono kwamba hapa pasipungue tahadhari zote. Tunayo hapa madumu ambayo tutawakabidhi, lakini vile vile tunazo sabuni tutakazowakabidhi, tunavyo vitakaza mikono tunavyowakabidhi, tunazo gloves tutakazowakabidhi, tunazo mask tutakazowakabidhi na vifaa vingine.
Ni kweli kwamba tulikuwa tumetindikiwa, tulikuwa na mapungufu, na sasa umetupatia vifaa, na sisi pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye kwa maono yake alijua kwamba afadhali ufe kazini kuliko kufa ukiungoja ugonjwa.
Ndio.
Leo hii Trump analalamika kwamba watu waende kazini wakati yeye mwenyewe ndiye aliwazuia. Kwa hiyo rais wetu sisi anaona mbali kuliko hata wazungu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nashukuru ofisi ya Waziri Mkuu, namshukuru waziri mwenye dhamana na wewe mwenyewe binafsi kwa kuja na kutuletea vifaa hivi.
Asante sana. Asante sana. Asante. Asante.
Ni kuhakikishia kwamba tutavitumia kwa kadri ya matumizi yanavyohitajika, na ili wananchi hawa waweze kuendelea na biashara yao, na ninakuhakikishia kwamba sisi hatutafunga mnada, wakati wote tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya biashara na wananchi hao wanapata kipato chao na kodi ya serikali inaendelea kukusanywa.